Nyingine ni kuwa wanachama wa ANC wamejitokeza waziwazi kumtetea kiongozi wao Musalia Mudavadi kutokana na kisa ambapo wafanyikazi wake watatu walifariki baada ya kunywa kinywaji kisichojulikana katika jumba ambalo linahusishwa na kiongozi huyo katika eneo la Karen. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, mwenyekiti wa ANC Kelvin Lunani alionya Wakenya wasiendeleze uvumi wa vifo hivyo, kwani uchunguzi utafanywa kwa undani na ukweli utabainika. Inasemekana kuwa mfanyakazi mmoja aliyetoka mashambani alilalamikia maumivu makali ya tumbo na baada ya kutengeneza mchanganyiko wa magome ya miti na mmea aina ya aloe vera kisha akanywa pamoja na wenzake wawili. Uchunguzi bado unaendelea kubaini chanzo cha vifo hivyo. Rais Uhuru Kenyatta amehimizwa kuondoa